Niwaambie kitu kimoja ambacho tunawafurahisha. Mimi nimekuja hapo usiku wa leo kwa sababu yenu nyinyi. Tulikuwa tuna show Nairobi. Unajua nimefanya show Zanzibar tarehe kesho tarehe 25. Nimeuza sold out tiketi 3000. Acha nikupe siri. Ni maombi ya wanangu wa Kigoma. Mmenilea mwaka mzima bado The Mafik ikiwa imekufa. Nikiwa napiga kidiama, mlikuja mkajumuika na mimi. Mlikuwa mnaishi na mimi kila siku. Ndio maana mimi siogopaji. Huwa naandaa show na waita na mnakuja. Mmekuja mjakuja. Kama mmekuja kwa sababu ya Rhino King, fanya mikono juu juu. Ni wote wamekuja kwa sababu yangu. Chapa the fucking team will go crazy.
Huyu ni Rhino King ambaye alikuwa memba wa kundi la The Mafik akitumbuiza huko Kigoma, na unaona jinsi ambavyo alivutia umati mkubwa wa watu. Sasa hivi karibuni Rhino King pamoja na Baba Levo wameingia katika vita vya maneno mtandaoni. Rhino King amekuwa akimshambulia Baba Levo, Baba Levo akimshambulia Rhino King pia. Na sasa katika kuposti hii hapa video, Rhino King amemponda vile vile Baba Levo na kuwashukuru watu wengine ambao asili yao ni Kigoma kama watu ambao wamesababisha hiki ambacho kimetokea siku ya jana katika kusherehekea mwaka mpya 2022. Ameandika, asanteni sana Kigoma kwa love mlionipa kijana wenu, watu 7,000 sio haba. Kuna waliopata 200. Sasa naamini kuwa nabii nimekubalika nyumbani. Endeleeni kuwa nami kwa kila hatua ninaofanya kwa ajili yenu. Nipo tayari kwa lolote, watu wangu wa Kigoma, Kigoma yangu takatifu. Jana nimejaza Kidiama Beach ambapo Baba Levo alipata watu 200 na kiingilio aliweka mpaka bia watu hawakuja. Mwambieni Baba Levo atafute wazee wenzake akashindane nao, mimi sio levo yake ya muziki. Nimefanya hii kumuonesha kwamba mimi ndio mwenye Kigoma yangu na ndio mfalme wa Kigoma kwa sasa. Nimepewa mkoba na my role model and my blood brother Linux Mjeda. Shukran sana brother Linux kwa malezi yako, muziki wetu wa Kigoma bila wewe na my brother Chege Chigunda Top Shatter na my blood brother King Kiba na my brother Simba Diamond Platnumz, nyie ndio nguzo ya Kigoma. Tusingepewa heshima kuwa ni mkoa number 1 wenye vijana wenye talent ya muziki na wenye nguvu na ushawishi hapa Tanzania na Afrika nzima. Bila nyie wakubwa zangu na wa respect sana kwa kila jambo. Hamjawahi kuniangusha kwa jambo lolote, mpo imara sana. Love you brothers. Akawa ameweka hapa hashtag Mjeda, King Kiba, Top Shatter pamoja na Simba. Asanteni sana brothers. Shukrani sana Kigoma, nawapenda sana. Nitakufa kwa ajili ya kuwatetea kwa machozi na damu, na vijana tutajikomboa kupitia vipaji vyetu. Love you Kigoma. Well, ndio hivyo, Rhino King pamoja na Baba Levo wanapigania ufalme wa Kigoma kwa sasa. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.